Ijumaa ya tarehe 23 mwezi huu Agosti, uongozi wa Taliban wa Afghanistan wametangaza sheria mpya zikiwataka wanaume wote kufuga ndevu na wanawake kutakiwa kujisitiri na wazibe nyuso zao. Lakini pia Taliban wamepiga marufuku ubandikaji wa picha zozote za kiumbe hai na wanawake hawaruhusiwi kuimba wala kusoma kwa sauti wakiwa hadharani. Sheria hizo hazikuishia hapo tu. Taliban wamepiga marufuku kuendesha magari kwa kupiga muziki kwenye magari yao. Hii ikiwa ina maana ni marufuku kuendesha magari huku ukiwa unapiga muziki kwenye gari yako. Taliban inafahamika kuwa na itikadi kali za dini ya Kiislamu. Mashirika mbalimbali ya kibinadamu yamekuwa yakikemea mwenendo wa Taliban wa kulazimisha wananchi wao kutimiza matakwa yao, kitu ambacho kinavunja haki ya uhuru wa mtu wa maamuzi binafsi. Huenda ukawa unajiuliza, hao Taliban ni akina nani? Taliban ni chama cha kisiasa cha Waislamu wa Sunni ambacho ndio chama kinachotawala Afghanistan kwa sasa baada ya kufanya mapinduzi ya kijeshi. Kihistoria, Afghanistan imekuwa na mapigano ya mara kwa mara na Marekani tangu mwaka 2001 mara baada ya shambulio la 9/11 maarufu kama Septemba 11. Kisa hasa cha uhasama wao ni mara baada ya Afghanistan kukataa kuwapa aliyekuwa mkuu wa kikundi cha Al-Qaeda Osama bin Laden. Marekani walimshutumu Osama bin Laden kuhusika moja kwa moja na shambulio hilo. Lakini Afghanistan waliomba ushahidi wa tuhuma zao kuthibitisha kama tuhuma hizo ni za kweli, jambo ambalo liliwakasirisha sana wa Marekani na washirika wake na kuamua kuivamia Afghanistan. Taliban imekuwa ikiongoza nchi hiyo kwa sheria kali za Kiislamu maarufu kama Sharia Law. Sheria hizi zilitambulishwa mapema mwaka 2022 Taliban walipoingia madarakani, ilitangaza Afghanistan itaongozwa kwa Sharia Law. Afghanistan na Marekani wana historia kubwa nyuma yao. Na huu ni mwanzo tu.